Bwana Yesu asifiwe wapendwa, Bwana Yesu asifiwe wateule, Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Tunamshukuru Bwana Yesu kila sekunde, kila dakika anayotupa tukiwa hai. Ukiwa unapumua, una kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu. Ina maana amekupa nafasi ya kutengeneza naye, amekupa nafasi ya kutimiza lile lengo alilokuumba hapa duniani. Kila mtu ameumbwa hapa duniani kwa malengo maalum. Haijalishi wewe mama yako alikuzaa kwenye mazingira gani, haijalishi wengine wameitwa majina, hakuna mwanadamu ambaye anaitwa haramu, hakuna. Kwa hiyo kila siku tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Leo tuongee kidogo na wapendwa, dada zangu, mama zangu, binti zangu, vijana katika Yesu. Kuna kitu Mungu anatusemesha siku ya leo. Unajua watu wanaomfuata Yesu Kristo wako makundi mawili. Wako makundi mawili. Nitayazungumzia vizuri na nitakushirikisha kile ambacho Bwana alikuwa ananishirikisha mimi, na akaniambia hebu sema na watu wangu, wale ambao huwa wanafuatilia mafundisho kwenye channel hii, kuna mtu yatamsaidia. Hebu tuombe. Mfalme Bwana Yesu mtakatifu, Bwana Yesu uliye mwaminifu, uliye muweza, mkombozi wetu, mlinzi wetu, ambaye ni kila kitu chetu sisi Bwana, pumzi yetu ya uhai inatoka kwako. Tunasema asante, ni nafasi nyingine tena umeona imekupendeza kusema nasi kupitia maneno yako. Bwana Yesu, mimi ninayesema ni mwanadamu tu, nimeumbwa kwa udongo. Bwana, usiponisaidia, Roho wako Mtakatifu asiponipa neema ya kusema ninayopaswa kusema, Bwana, nitaweza kuingia hatia ya kufundisha kutoka mwilini wakati napaswa kufundisha rohoni. Hivyo nakusihi Bwana, uendelee kunitakasa, kanisamee makosa yangu kama yale ambayo unaona yananizuia katika kusema neno hili. Bwana, ninaposema na mimi pia ninapokea, na mimi pia nafundishika. Bwana, tumia viungo hivi vya udongo katika kuleta ujumbe wako, ili mwisho wa siku wewe ukaweze kuhimidiwa na kuheshimiwa zaidi, ili zaidi watu wakaje karibu na wewe zaidi, watu wakakufuate wewe zaidi, watu wakaweze kupambana vita hivi, wakawe washindi, wakastahili kuingia mbinguni. Bwana Yesu, ninatiisha vifaa vyote vinavyotumika kwa ajili ya kuleta ujumbe huu, na mazingira haya ambayo ninatoa ujumbe huu yakawe chini ya mamlaka yako. Ninaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina na amina. Mpendwa wangu, Bwana Yesu ni mwema, anatupenda sana sana sana. Sitaacha kusema kwa maana kuna mtu anahitaji kusikia maneno haya. Kama unapitia changamoto yoyote, tambua kwamba Bwana Yesu anaijua chanzo cha changamoto hizo, ana masuluhisho tena ya kudumu, sio ya muda mfupi, na ana majibu yote. Sema tu unatakiwa imani, bidii na utii katika kupata suluhisho lako. Hivyo tusikie ujumbe huu, alafu Mungu atatupa neema, tutashirikiana pia maneno mengine. Kwa wale ambao wanasikiliza jumbe za channel hii, ujue tunaomba, wanawaombea. Mradi tu umetega sikio na kuombea. Huwa natubu kwa niaba yako, huwa naomba Mungu kile Roho wa Mungu anachonielekeza, ninajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu wa kibinadamu na uwezo ambao Bwana Yesu ananipa neema. Ninaomba kila siku, mara kadhaa kwa siku. Hivyo usichoke, usiache kumtafuta Yesu. Ndiyo nia ya mimi kuja mbele yenu hapa, ni kusaidia mmoja na mwingine tukapata nguvu sisi wote ya kusonga mbele katika njia hii nyembamba iletayo uzimani. Ujumbe wa leo unatukumbusha, nilikuwa Bwana Yesu tu ananifunulia mambo fulani.
Katika kumtafuta, katika kumsikiliza na katika kujifunza. Kuna watumishi wa Mungu ambao huwa nasikiliza. Sasa mtumishi wa Mungu fulani alikuwa anazungumza neno, nikapata huu ujumbe. Unajua kuna watu wanaokuja kwa Yesu, na katika pia kusikiliza watu wa Mungu, mambo wanayopitia, kuona shuhuda mbalimbali. Hili neno nimekaa nalo kwa kitambo. Katika watu wanaomfuata Yesu au wanamtafuta Yesu, wako makundi mawili. Na sijasema katika haya makundi mawili kuna jema au baya, ila kuna ujumbe tunapewa, Bwana Yesu akitutahadharisha. Tukija kwa Yesu, tunakujaga wengine wetu, wengi wetu, mimi mmojawapo, tunakuja kwa sababu ya changamoto fulani. Tulivyokuja mara ya kwanza kuokoka, tunaletwa na changamoto fulani. Hiyo sio sababu mbaya, ni sababu nzuri na ni sababu njema, na ni sababu ambayo hata Bwana Yesu mwenyewe ameihakikisha katika neno lake. Kwa maana yeye alipokuja duniani alikuja kwa sababu maalum. Ukiona Luka 4:18 alisema kwamba Roho wa Bwana, nitasoma katika jina la Bwana, inasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Huyu ni Bwana Yesu mwenyewe alikuwa akiongea. Hivyo sio mbaya tulivyokuja kwa Yesu mara ya kwanza, wengi wetu kwa sababu ya changamoto fulani za maisha. Tena ukiona Yohana 8 mstari wa 36 unasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo Bwana amekuja kutuweka huru, kutuweka huru. Kwa hiyo kuna wale walikuja kwa sababu ya changamoto na kuna wale walipata tu neema. Kuna wengine ukisikiliza shuhuda zao, mtu alikuwa kwenye dini nyingine tofauti kabisa, mtu alikuwa kwenye maisha tofauti kabisa. Sio kwamba ana shida ya maisha. Tena mwingine alikuwa na maisha mazuri, ukiangalia kwa kibinadamu hivi, ana kila kitu. Ana maisha mazuri, ana mahitaji yake, ana familia yake, Mungu amemjalia, lakini Bwana anaamua kumchagua, anamuita kwa njia yake tofauti. Mwingine anaitwa kwa maono, wengine wanaitwa kwa ndoto, wengine wanaitwa kwa ishara. Kuna wengine wanaitwa, anafanyiwa kitu na Mungu, anashindwa kuignore ule wito, inabidi aseme ndio. Sio kama anasema kwa lazima, Mungu bado anampa mtu utashi kuchagua. Mwingine anaweza akasema mimi sitaki, sitaki, pamoja na ishara zote sitaki. Kwa hiyo tunakuja kwa Yesu kwa sababu hizo, sio mbaya. Lakini tena tuone, je, wengi wanaweza kasema sio, yani unaweza ukasema kwamba labda ukahukumiwa kwamba kwani ni vibaya kuja kwa kumuomba Bwana Yesu mahitaji yetu. Sio mabaya, hapana. Inataka mahitaji yetu atupatie. Unaona sala ya Baba yetu kuna mstari unaosema nini? Utupatie riziki zetu. Utupatie riziki zetu. Zinapaswa zitoke kwake. Zikitoka kwake ni zinakuja na baraka, zinakuja ni za haki, zinakuja zitadumu. Hebu angalia Isaya 55:10 inasemaje? Maana kama vile mvua ishukayo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Unaona Mungu anatupa mbegu na anatupa chakula. Hiyo ni somo lingine tena tofauti. Likarudiwa tena kwenye Wakorinto wa pili kwa wale wasomaji wa Biblia. Tukisema mstari fulani, wewe chukua muda wako, andika kwenye muda wako na Bwana kusoma Biblia, soma sura hiyo yote. Bwana na Roho Mtakatifu atazidi kukuhudumia. Tunapaswa tujae neno. Kuna maandiko anasema neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi. Jinsi unavyojaa neno la Mungu ndani yako, ndivyo unaweza kushinda dhambi, unaweza kushinda majaribu. Ndio ambavyo kwenye hii safari ya kustahili kwenda kuelekea mbinguni, kustahili kuingia mbinguni, ndio unazidi kustahili Kuna kuokoka. Bwana Yesu alimaliza yote kwenye msalaba wa Calvary, lakini wokovu ni kwa neema, ni bure. Lakini kuingia mbinguni, mpendwa, asikudanganye mtu. Kuna hatua za kuchukua, kuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo maandiko haya ukiyasikia pia yakariri. Unaweza ukayatumia ukayakariri, ukayaweka mahali ukawa unayakariri, unayakariri, unayarudia, unayatafakari. Na ndivyo Roho Mtakatifu atajaza neno lake ndani yako. Andiko lingine linalohusiana na hili liko waraka wa pili wa Korinto 9 mstari wa 10 mpaka 13. Nitasoma katika jina la Bwana. Inasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yenu. Kwa hiyo Mungu anapenda tupate mkate, Mungu anapenda tutajirishwe katika vitu vyote na ukarimu wote, ili tuweze kumshukuru. Mstari wa 12 na 13 unasemaje? Unasema, maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu. Unaona kuna kutimiziwa riziki walizopungukiwa, kuna watakatifu. Mtu wa Mungu ufahamu, umfuate Yesu kwa njia ya utakatifu. Sio dhambi kuitwa mtakatifu. Biblia inataka tuwe watakatifu. Lakini hili ni somo lingine. Ukiangalia kwenye channel hii somo kuhusu utakatifu utalikuta. Tumalizie mstari huu unasema, nitaurudia tena wa 12 katika jina la Bwana. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Unaona shukurani zinarudiwa hapa. Shukurani zinarudiwa hapa. Tukipokea tunashukuru. Mstari wa 13 tutasoma katika jina la Bwana. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo. Ndicho nachofanya sasa hivi. Ninamkiri Injili ya Yesu Kristo, ninasimamia utumishi nilioitiwa, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Mpendwa wangu, sio mbaya kupata mahitaji, sio mbaya, sio dhambi kufanikiwa katika maisha, sio mbaya kumuomba Bwana Yesu, nisaidie, ndoa yangu iko hivi, watoto wangu wako hivi, shamba langu kuna changamoto hii, mradi huu una changamoto hii, nisaidie. Sio mbaya, sio mbaya hata kidogo. Unaona? Tena Mhubiri 9 mstari wa 7 na 8 nitasoma katika jina la Bwana, unasemaje? Wewe enenda zako, ule chakula chako kwa furaha. Unaona Mungu anataka tule chakula kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka. Hiyo ni andiko lingine. Kuna mvinyo na kuna mvinyo, na wengi kwa sababu ya changamoto ya kutawala pombe tumeamua tu hatunywi pombe wala hatuthubutu. Kwa sababu kulewa, ukilewa una hatari ya kufanya nini? Kuikosa mbingu. Walevi hawataiona ufalme wa mbinguni. Ndio maana watakatifu wengi wameona. Sasa wewe utajipima. Ukiwa unakunywa, kuna siku utajua hapa ndio nalewa. Ukija kugundua umeshalewa. Na kuna kulewa kwa percentage na percentage. Kwa hiyo ni bora mtakatifu usinywe pombe. Kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Unaona? Tunatakiwa kazi zetu zikubaliwe na Mungu. Kwa hiyo sio tu tuna shiriki neema za Bwana, kuna kazi za kumfanyia ambazo anapaswa azikubali. Umeona kina mama? Kwa hiyo unakuta kina mama ukiokoka, unamwambia Mungu shida zako, anakufungua, anakuponya. Kama una mapepo anakutoa mapepo. Kama kuna nini changamoto zote anazitoa. Bado kuna kazi za kumfanyia. Kuna kazi za kumfanyia. Ndio hapo tunazungumzia kundi la kwanza wanaomfuata Yesu Kristo.
Tunaona hapa kundi mstari wa 8 utaelewa vizuri. Mavazi yako na yawe meupe siku zote. Nani anavaa mavazi meupe? Mtakatifu. Wala kichwa chako kisikose maramu. Tafsiri ya Kiswahili ya maramu ni ointment. Ointment ni mafuta. Mafuta ambayo tunaambiwa tukifunga tuhakikishe tunajipaka mafuta watu wasijue tuna shida. Yaani mtu umepakwa mafuta, kwamba unajipaka mafuta ukiwa umefunga watu wasijue. Unajipaka mafuta pia inaashiria nini? Upako. Upako tunaupata kwa kupitia kumfuata Bwana Yesu. Umeona? Sasa mpendwa, hilo ni kundi la kwanza. Kundi la kwanza faida zake ni hizo, kupata mahitaji. Ila hasara yake ipo wapi? Ukiishia tu kundi la kwanza, wewe unamfuata kila siku, unakuja kwa Yesu, una mahitaji yako tu, una shida zako tu, Lakini unahukumiwa kwa andiko lifuatalo. Andiko lenyewe ni Mathayo 15 mstari wa 8. Unaosemaje? Watu hawa, nasoma katika jina la Bwana, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Unajikuta wewe unamfuata Yesu ni kwa ajili ya vile vitu anavyokupatia. Kuna rafiki yangu mpendwa alisema neno nikacheka wiki hii, na atatoa ujumbe. Nitaunganisha huo ujumbe hapa. Akasema, unajua dada yangu, unajua Bwana Yesu sio mganga wa kienyeji. Yaani kwamba anasema kuna watu wanakutana nao wanamfuata Yesu, wanataka vitu kutoka kwake, ila wana haraka. Wanaona kama anachelewa kuwajibu. Unajua kwa mganga wa kienyeji unaenda unaambiwa lete 1 2 3 4, jibu lako unalipata. Matokeo yake unayatokea. Na kwa sababu waganga wa kienyeji wanamtumikia shetani, kweli analetaga majibu. Ila gharama yake sasa. Gharama yake ni kuikosa ufalme wa mbinguni. Kila aliyekanyaga kwa mganga wa kienyeji anatakiwa atubu, anatakiwa atengeneze na Mungu, anatakiwa avunje maagano. Umeona hapo sasa mtu, kuna watu walikuwa wanabishia ujumbe fulani, kwa anasema mtu aliyeokoka anatakiwa afunguliwe. Mtu akawa anabishia. Wewe uokoke tu, alafu ukae na vitu vya mganga wa kienyeji ndani ya nyumba. Hata vile vitu, tuseme vile vitu yule mganga wa kienyeji ni hafifu, kwamba vile vitu havitakudhuru na hakuna vitu utakao navyo umeokoka visikudhuru. Usivirudishe, usivichome moto, samani, usivichome moto, usikanushe maagano, ukae tu, utaona maisha yako ya wokovu yanakwendaje. Kwa hiyo hapa tunaonywa tusipokee tu vya Mungu tukaacha kumheshimu kwa mioyo yetu yote. Ina maana kwa ukamilifu kabisa. Tena Mathayo 6:33 imetukumbushaje? Nitasoma katika jina la Bwana. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mpendwa, ukishikilia tu vile vitu unavyovipata kutoka kwa Mungu, kwa Bwana Yesu, ukasahau kutafuta ufalme wake, ukasahau ili neno kwamba tumeambiwa tutafute kwanza. Kumbe kabla ya hivyo vitu vya mwilini inabidi tuweke mbele, japo tunakuja kwa kupitia hizo changamoto kusuluhishwa. Tusifanye makosa ya kumwacha Yesu, kumweka yeye ni kipaumbele cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, huko baadaye chini kabisa kwenye listi yetu. Inabidi yeye tutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Hatari iko hivi, unaweza ukaja kwa Yesu ukaponywa, ukajiita na umeokoka, lakini kama hujawa makini kwamba unamtaka yeye Yesu mwenyewe mzima mzima, sio tu majibu yake, sio tu miujiza yake, sio tu uponyaji wake, sio tu suluhisho lake. Yaani unataka vile vitu anavyokupa, ukaona umtaki Yesu, una shida naye. Mpendwa, utakuwa umejiweka kundi la hatari. Ni kundi la hatari la wale watu ambao mwingine anajiita kabisa ameokoka, mwingine tena mwingine anakuja anaombewa, anapona, anarudi kwenye imani yake ya zamani ambayo haiko kwenye Biblia. Anaishi maisha yake ya zamani, hayatii Biblia. Usikubali kwa hilo kundi. Kwa sababu gani? Hatari ni kuikosa mbingu. Hatari ni kuikosa mbingu. Hatari ni kupata hukumu.
Yeye Mungu anatupa utashi, uchaguzi, sisi wenyewe tuamue. Lakini kutokana na utashi wetu tunavyoamua kumfuata au kumtii, lazima tutajibu maswali. Huwa napenda kuwashauri vijana au mabinti tunaoshauriana nao au kina mama wenzangu wanaokuja kwa kuhitaji ushauri wetu, nawaambia kila uamuzi wa maisha una gharama. Kila uamuzi wa maisha kwa binadamu una gharama. Kwa hiyo yule mtu atakayeamua, huyu Yesu huyu mimi nitamfuata tu nipate vitu hivi, alafu naenda zangu kwenye maisha yangu, huo uamuzi una gharama. Huyo mtu atajikuta ana hukumu, yuko katika hatia siku ya hukumu. Mwingine anaamua anamfuata Yesu, anasema ameokoka, nao anajisema yeye ni Mkristo, lakini ile Biblia anaichambua. Kuna maandiko anayafuata, mengine hayafuati. Utakatifu huu, hapana. Mimi nimefundishwaga toka mdogo, mwanadamu hawezi kuwa mtakatifu labda mpaka atimize vigezo fulani, na vile vigezo anavyovijua yeye kwenye Biblia havipo, ujue havipo. Yaani anapingana na maandiko fulani kwenye neno la Mungu. Mwingine anaidhinisha dhambi, anasema mbona Biblia imeruhusu tunywe pombe? Mbona Biblia imesema tufanye hivi? Tena mwingine anathubutu kubishana na maneno ya Mungu. Abrahamu alioa, kwenye Biblia Agano la Kale walioa wake wengi. Basi tuoe wake wengi na sisi sasa hivi. Yaani ni mtu ambaye ameamua shetani amtumie tu vibaya. Ameshindwa kutulia na maandiko, akayachambua vizuri, akijua, akasahau nia ya maandiko ni kutusaidia kwenye ile Mathayo 7:13 na 14. Kutembea kwenye njia nyembamba iendayo uzimani. Hebu ngoja niisome katika jina la Bwana. Inasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Hili ni andiko ambalo wale wengi wanao fuatilia kusoma Biblia kupitia kundi letu la WhatsApp tunawahimiza hili ni andiko walikariri. Mkristo ukikariri hili andiko, Roho Mtakatifu utaona anakusaidia. Kwa sababu kumbuka huu mstari wa 13, wa samani, mstari wa 14 unaosema mwishoni, nao waionao ni wachache. Hiyo njia nyembamba kiukweli wanaoiona ni wachache, kwa ajili ya ubishi, ujuaji. Alafu Roho Mtakatifu, huwa tunafundisha somo la kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho wa kifalme. Na pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya kifalme, ni muungwana hivi, hajilazimishi kwa mtu. Kama mtu hamtaki, kama mtu hataki kuongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hamlazimishi, anamwacha. Ni hiari. Ndivyo Mungu alivyotaka tumfuate. Ndivyo Bwana Yesu ametaka tumfuate na tuingie mbinguni, ni kwa hiari. Sasa utaona mtu akijinyenyekeza Roho Mtakatifu, akamwambia Roho Mtakatifu, mimi kweli nataka kuingia mbinguni, hebu nionyeshe. Utashangaa. Ndio unaona mtu anachukuliwa hatua kwa hatua. Ndio maana ninasema kupokea wokovu ni bure, ni kwa hiari. Kuingia mbinguni sio bure, sio bure. Kuna hatua za kuchukua, kuna mabadiliko ya kufanya, kuna vitu tunatakiwa sisi tuvifanye ili tukastahili kuingia mbinguni. Kutunza utakatifu ni hatua. Unaona mtu anaona, hiki ni sawa tu. Hiki si amekuja kwa Yesu vile alivyokujaga. Anavaa masuruali tena ya kubana, anavaa nguo mini. Ukimuuliza anajibu kabisa la kimsingi, anakupa jibu la kimsingi kabisa. Nywele zake anazifanya chochote anachotaka, rangi, nywele, kusuka. Mwingine, mimi mbona, anakupa sababu za kimsingi kabisa. Anabishana vitu vingi, anakuwa hajavijua. Lakini Mungu ni mwenye rehema na ni mwenye neema. Huyo mtu anaomba, anajibiwa. Kama nilivyomwambia kwenye somo lingine, nilisema jamani, jina la Yesu, damu ya Yesu, neno la Mungu hili, ukilitumia katika mazingira sahihi, ikatokea tu yani yale mazingira yamekubali, linafanya kazi. Nikasema ni sawasawa na dawa. Dawa inayotibu ugonjwa fulani, ikitumiwa kufuata kanuni, anapona mtu Mchina, Mzungu, Mwafrika, dini fulani, dini fulani, kabila fulani atapona. Ndio maana tunashangaa, tusishangae manabii wa uongo na makanisa yao na uovu wao na kafara zao wanazozitoa. Wanatumia Biblia hii, wanasema jina la Yesu, wanasema mambo yote unayosikia Mkristo anasema. Kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Shetani amesemaje? Watu nizuie, moja wapo ya njia nitazuia watu wasimfuate Yesu vizuri, wasiingie mbinguni, wabaki kule kule walikokuwa wanatembea, imani zile zilizokuwa nazo, nitatumia manabii wa uongo. Unakuta mtu anakuambia, hayo makanisa yameshakuwa mengi, ni mchanganyiko. Ni ukweli, yako mengi, kwa sababu shetani yuko kazini. Lakini wewe shika Biblia, fungua, itii, ndio utaingia mbinguni. Ujue tukifika mbinguni hakuna mtu atasema mimi naomba niingie mbinguni kwa sababu nilikuwa dhehebu fulani. Madhehebu, makanisa ni kusanyiko la watakatifu ambao tumeambiwa tusikose katika kusanyiko la watakatifu. Ni kupokea, inabidi wewe kila mwanadamu Mkristo ajiambatanishe na madhabahu fulani. Sasa inategemea ile madhabahu inatii vipi neno la Mungu. Roho Mtakatifu, ni kweli Roho Mtakatifu anatenda kazi kwenye madhabahu ile? Ni kweli Roho Mtakatifu huyo mtumishi wa Mungu ameitwa na Bwana? Ni kweli Roho Mtakatifu huyo aliyeitwa mtumishi ameitwa na Bwana, anamtii Roho Mtakatifu katika kuendesha ile huduma? Kwa sababu siku ya mwisho yule mtumishi tuliojiweka chini yake, kama ndio mtumishi, kama ndio mchungaji wetu, yeye ndio mchungaji wetu, anachunga roho zetu, tunapeleka zaka zetu, hukumu atakayoipata ndio sisi tutakayoipata. Wengi hichi kitu wanakisahau. Ndio maana unakuta mtu unapomfuata Yesu unatafuta, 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 unatafuta. Roho wa Mungu alikuwa ananiambia hapa, waambie watu wengi wakipata mtumishi wa Mungu anafundisha neno la Mungu na wanaona amekubalika na mimi, Roho Mtakatifu anawashuhudia huyu mtumishi amekubalika na mimi, wapunguze watumishi wengi kusikiliza. Yaani wasiwe na watu wengi wanawafundisha. Mtu unaweza ukawa na mshauri. Ndicho maana sisi Jesus Reigns hatukuitwa kufungua kanisa. Hapana. Mungu anatutumia kusapoti makanisa. Kuna makanisa tunaongozwa, tunayasapoti, lakini hatukuitwa kufungua kanisa. Ndivyo tulivyoitwa. Mungu ana sababu zake nzuri tu. Lakini kama mshauri, kama mshauri wa kina mama, kama mkalimani, yani tumeitwa wote kushuhudia neno la Yesu Kristo. Mimi njia yangu ya kushuhudia Yesu Kristo ni hii, njia yangu ya kumtumikia Bwana ni hii. Namshauri mama, hii njia unayopita usikate tamaa, wewe umeokoka, usichoke. Embu kuna kitu hapa ninavyokusikia unatakiwa, hebu muombe Roho Mtakatifu akujaze, akuongoze. Hujawahi kubatizwa kwa njia sahihi, unatakiwa ukabatizwe. Uko mji gani? Una mtumishi huyo hapa anabatiza kwa njia ya Biblia inavyosema. Una changamoto na mwanao, usikate tamaa. Hebu ingia tufunge tuombe. Na unakuta mimi yoyote anayepita mikononi mwetu, hata kama alikuja tu akauliza swali moja akajibu, ninawaombea. Ila tunawafundisha kina mama, vijana, mabinti wasimame na miguu yao miwili, washike silaha, washike neno la Mungu vizuri, watembee katika hii safari hatua kwa hatua, waitafute njia nyembamba, wakiipata wasitoke hiyo njia nyembamba. Na hiyo ni tofauti kwa kila mtu, neno lile lile, safari ile ile, lakini huyu anavyoishika, anayotakiwa aishike, kuna changamoto huyu anapambana nazo, mwingine hana. Kuna huyu inatakiwa vitu fulani aachie, mwingine hiyo hana shida na hivyo vitu, huyu shida yake ni kwenye eneo lingine. Ndio maana unaona tuna mafundisho yako kadhaa, somo la madhabahu, somo la vikwazo, somo la kujazwa Roho Mtakatifu, somo la utakatifu, masomo mengi. Mwingine ana changamoto hawezi kusoma neno la Mungu. Lakini tunajua kabisa mtu ambaye hasomi neno la Mungu atajibu maswali magumu siku ya hukumu. Yaani asome neno, usome neno la Mungu la kutosha. Yaani Roho Mtakatifu akushuhudie. Tunarudi pale pale. Njia nyembamba hii bila Roho Mtakatifu utajikuta kumbe unadhania uko njia sahihi, kumbe sio sahihi. Unadhania unafanya vitu sahihi, kumbe unakosea.
Nani atakuhukumu? Hapo ulipoongea na huyu ukarudi kutubu. Mawazo yako, unachowazia huyo unamhukumu, unatakiwa kutubu. Kama sio Roho Mtakatifu ni nani? Na tunasubiria unyakuo. Ukitaka kusoma habari za unyakuo, soma Mathayo 24 na hata 25 ni nzuri. Hebu soma hizo sura mbili. Unyakuo unakuja mpendwa. Sekunde mbili kuanzia sasa hivi, miaka miwili baada ya sasa hivi, Mungu anajua hiyo siri. Ni mwezi gani, tarehe ngapi, ni siri ya Mungu. Sasa utajuaje wakati unyakuo umefika kama hujajazwa Roho Mtakatifu? Ndio maana usiridhike kama umeokoka na kweli unataka kwenda mbinguni, usiridhike, usitulie mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu. Tafuta masomo yanayohusiana, tafuta maandiko yanayohusiana mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuwa katika kundi la pili la wale ambao wamemshika Yesu, wanamfuata Yesu, nia yao wamtumikie hapa kwa jinsi ambavyo wameitwa. Mimi ningenyamaza na haya masomo, ninakuhakikishia mtu wa Mungu, ningekuja kujibu siku ya hukumu. Kwa nini uliweza kusema neno? Ulikuwa na uwezo na njia ya kusema neno na mtu akatoka kwenye dhambi, akapata nguvu ya kusimama tena kuomba, ya kufunga, ya kuacha dhambi, ya kuacha visasi, vinyongo, ya kujua jinsi ya kupambana na hila za yule mwovu shetani, mishale. Mtu aliweza kuokoka, mtu aliweza kusimama akaombea watoto wake wakaokolewa. Kwa nini ulikuwa na uwezo wa kufanya hivyo na hukufanya? Tena kwa lugha mbili, ya Kiswahili na ya Kiingereza. Kilugha cha mama nakijua, lakini ninaomba Mungu anipe neema siku niweze kuhubiri kwa ninaomba Mungu anijalie kama ikimpendeza. Nitajibu. Ningenyamaza naye masomo. Ndio maana wamama wenzangu, wadada wenzangu mnaokuja inbox kwamba sipaswi kufundisha, tulia mama, tulia. Tulia. Wewe niombee. Kama unaona kuna mahali nakosea, kweli kabisa, kama kuna mahali nakosea, wewe ongea na Yesu, atanisemesha. Lakini kuniambia nisifundishe, hapana. Mimi nitaendelea kusema na kina mama wenzangu, mabinti, vijana. Kuna wale ambao ni wachache, sio wengi. Kuna wale ambao Mungu ametuitia, wanasaidika. Mungu anawahudumia, Mungu anapambana na hali yao, wanamkaribia zaidi. Kwa hiyo mpendwa, ninamalizia kwa kusema jitahidi uwe kundi la pili. Yaani unamfuata Yesu. Nikasema kwamba unamfuata Yesu, uhakikishe unatimiza kile alichokupangia, alichokuokolea. Hukuokolewa kwa ajili ya wewe binafsi. Sasa mama mwenzangu unayesema usifundishe, unataka kuniambia mme wako atafundisha kila kitu watoto wako? Kuna sehemu mama anafundisha, kuna sehemu baba anafundisha. Unakuta kina mama wengine baba hayupo. Unataka kuniambia yule mama atafanyaje asipofundisha neno la Mungu watoto wake, asipofundisha dada zake maandiko? Hebu mwambie mwanaume aje hapa afundishe wanawake kuvaa utakatifu. Afundishe wanawake. Kuna mambo yetu wanawake tunatakiwa kwenye vitu, kuna vitu vyetu wanawake, mapishi, unavyopika kile chakula na kiombeaje, kutunza nyumba ikatunza utakatifu. Mwambie mwanaume afundishe hilo somo lote peke yake. Wanaume watupu tu ndio wafundishe, wanawake wasiseme. Utajikuta kuna kitu hapo. Kuna kitu. Umeona mpendwa wangu, ulipookolewa hukuitwa wewe peke yako, umeitiwa watu wa nyumba yako. Usikate tamaa watu wa nyumba yako ukiona wanalegalega kumfuata Yesu, wanakupinga, wanatumika kukujaribu. Wewe unatakiwa usihukumu, usamehe. Hakikisha umefundisha kila nafasi uliyopata. Hata kama una nafasi ya kufundisha, fundisha kwa matendo yako, kwa maisha yako. Na hakikisha mpendwa, katika kufunga na kuomba kwako. Hakuna Mkristo aliyeokoka ambaye hafungi na kuomba, ni kujidanganya. Umlilie Mungu kwa ajili yao. Useme majina yao, maisha yao kwa Yesu. Siku ya mwisho usije ukadaiwa damu zao. Hivyo hivyo kwa dada zako, rafiki zako, watu wote ambao Mungu anakukutanisha nao, amekuunganisha nao. Kila nafasi unayopata, mshuhudie Yesu. Mshuhudie Yesu. Ndio maana Facebook yako, Instagram yako ni vizuri Wengi mnaitumia kwa ajili ya biashara zenu, miradi yenu, ni sawa. Ila tumia pia kuweka maandiko, weka mahubiri, makundi uliopo kwenye WhatsApp. Tuma mahubiri, yakikubariki mtumie na mwingine, yatamsaidia. Ukipata mafundisho tuma, maandiko tuma. Kuna magrupu mengine ni ya familia, dini zimechanganyikana huko. Kwa kadri ambavyo una neema ya kutuma, tuma. Kila ukipata nafasi tuma, ikiwa nini appropriate. Lakini kama ni kundi la biashara tupu na ni lengo la biashara, usikiuke nini sheria za kikundi. Makundi mengi mimi huwa nikiungwa ninaomba ruhusa ya kutuma masomo. Na ninatuma masomo kwa jinsi wanavyoniruhusu. Wengine ni mpaka waniambie, wengine mko huru. Umeona? Ehe. Kwa hiyo mpendwa, okoka, mfate Yesu, tambua amekuitia nini. Halafu hakikisha unalitii andiko, neno la Mungu. Na utalitii vipi usipolisoma? Lisome. Na njia mojawapo ya kulisoma vizuri, unasikiza mafundisho ambayo mtu akikwambia ninasoma kitabu cha Mathayo 6 mstari 33, unafungua na wewe au unaandika. Ina maana uwe mwanafunzi wa neno. Mwanafunzi wa neno. Kuna somo nitalitoa linasema tusikubali kunyang'anywa maandiko, mafundisho ya neno la Mungu ili usipewe neno kama limetupwa kwenye miba. Usikubali. Ndio maana ni hatari, na huwa nasikitika nikiona kanisa mhubiri anahubiri vizuri sana, lakini watu hawaoni umuhimu wa kuandika notes. Yaani wao ina maana wana akili zenye neema, wanaweza wakakumbuka mahubiri ya lisaa zima au hata nusu saa bila kuandika notes zozote. Unaweza ukasikiliza mara ya kwanza, baadaye rudi kwenye mtandao wa yule mhubiri wa kanisani kwenu, au andiko ambalo hubiri uliopewa au somo ulilopewa, andika notes. Kwa sababu unapoandika ndipo nini? Kumbuka ile neno. Neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi. Roho Mtakatifu anaanza kukupa somo kwa wewe binafsi, kwa maisha yako unayopitia. Kumbuka hii njia tunayopitia ni njia nini? Nyembamba. Nyembamba ina maana sio nyepesi, inasonga. Kuingia mbinguni sio bure, sio free, sio mteremko, atakudanganya mtu akikwambia hivyo. Njia ni nyembamba. Ina maana kuna vitu vya kuacha, vitu vya kubadilika. Usidhanie kuamka usiku na kuomba, kuomba mikesha. Nilikuwa nampa moyo mtu wa Mungu mmoja, nikasema kuna mtumishi wa Mungu alisemaga neno likanisaidia. Alisema ukiomba mkesha, kwa yeye mafunuo aliyopewa yeye, na ninaamini Mungu amempa hayo mafunuo. Yaani ile nguvu ya maombi ya mkesha ni sawasawa na mtu aliyefunga kavu hata siku 3 alivyofunuliwa yeye. Tuseme aliyefunga kavu, tuseme hata basi siku moja, kwamba maombi yale yana nguvu. Tuseme maombi, tuseme wewe umefunga, unaweza kuomba tu saa za kawaida. Umefunga katika ile swaumu yako, unaomba, unasema na Bwana, unaomba, unasema na Bwana. Mpendwa, unaandikiwa thawabu. Kila mwanadamu aliyeokoka na asiyeokoka ana malaika anayeandika. Kumbuka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, vitabu vitafunguliwa siku ya mwisho. Soma Ufunuo wa Yohana 20 na 21. Vinafunguliwa vitabu. Kuna vitabu vya ulishuhudia Yesu, ulisoma neno la Mungu, ulitoa zaka, ulitoa sadaka, ulitoa madhabihu, ulisaidia wajane, ulisaidia yatima, Ulibariki, yani ulisamehe. Yako vitabu na vitabu na vitabu. Wanawaambiaga wapendwa ambao tunafundishana neno la Mungu na tunapeana moyo, hakikisha mema yako yawe mengi kuzidi mabaya. Na ndio maana hutakiwi eti usubiri jioni kufika nyumbani ndio unaomba. Kwamba unaomba tu asubuhi na jioni haitoshi. Omba na mchana. Omba katikati ya shughuli zako. Kwa maana kila utakapoomba, huwa tunafundisha watu wa Mungu. Kuna playlist ya maombi tu tulitengeneza kwa wale ambao wanasema mimi kwa kweli dhehebu nililotoka, imani niliyotoka, sijajua, sijui jinsi ya kuomba vizuri. Haina maana mimi niliotoa hayo masomo ni fundi wa kutosha, hapana. Ila kile kidogo ninachokijua Nikatengeneza hiyo playlist ya maombi. Ndio maana kuna linki hapo chini ya huu kila ujumbe zetu. Una mimi na mtu anakuja, mimi naomba masomo ya Roho Mtakatifu, mimi naomba masomo ya kuomba, maombi. Nakuwa nimefanya ile kazi Mungu aliyenielekeza. Kuna mtu itamsaidia hata kama ni mmoja, wawili, watatu. Hivyo mpendwa, tafuta. Ukishamfuata Yesu akakuita mara ya kwanza, ukaokoka, ukaombewa, shida zako zikaondoka, zingine zinabakigi, zinachukuaga muda. Kumbuka Bwana Yesu sio microwave, sio mganga wa kienyeji. Kuna mengine inatakiwa vitu fulani ubadilishe, ukae vizuri na Mungu, kufuata neno viondoke. Lakini mwisho wa siku usiishie tu hapo kutaka msaada wa Bwana, mbingu ukaikosa. Kuna kuikosa mbingu. Na wewe ulikuwa kanisani na ulikuwa unaitwa Mkristo, kuna kuikosa mbingu. Hivyo assignment yako iwe Mungu, mimi wana maombi wanasemaga tu waangalifu vitu tunavyoomba. Niwe na maombi nilikuwa nayaomba sana muda fulani. Bwana Yesu, kama kuna kitu nakiona kitanizuia nisiingie mbinguni, ninaomba unione hicho kitu, unionye nacho, nionyeshe. Kiukweli, hata leo hii kuna Mungu bado anazidi kunifunulia. Hapa natakiwa ubadilike. Hiki sio hivi. Huu uamuzi ulifanyaga hivi sio sahihi. Unaona ananisaidia bado, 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 bado. Vingine vinataka neema yake kuniweka pazuri, ili nikaweze kutembea naye zaidi kwenye njia nyembamba. Hivyo mpendwa, ninakusihi na ninakupa moyo kuwa kwenye kundi la pili. Kuwa kwenye kundi la pili la wale wanamfuata Yesu kwa ajili yake yeye mwenyewe, kukubali na kupokea alichokifanya kwenye msalaba wa Calvary, wanataka mwisho wa siku waingie mbinguni. Ubarikiwe sana kwa kuvumilia kunisikiliza muda wote huu. Unirehemu kama mjumbe umekuwa mrefu, lakini endelea kumtafuta Yesu, kumshika Bwana Yesu. Kwa wale wanaohitaji masomo mbalimbali, tumia linki hapo chini. Kama wewe ni mchanga katika Yesu au unahitaji kundi la kushare mambo ya Mungu, karibu. Unahitaji ushauri, karibu, na Bwana Yesu akubariki. Ni mimi Mama Sims, asante kwa kunisikiliza. Na karibu tena, usubscribe, ulike video zetu ili mtandao wa YouTube uoneshe watu wengi zaidi jumbe hizi ziwafikie wengi. Karibu, mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Asante. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa hili neno umetupa neema siku ya leo. Tumeshirikiana na huyu anayesikiliza. Bwana Yesu, ninaomba hata mimi nitakaporudi kusikiliza ujumbe huu, Bwana, nikazidi kujifunza, nikazidi kuonyeka, nikazidi kubadilishwa, nikazidi kusogezwa karibu na wewe. Sisi wote Bwana, ikifika siku yako, siku ya Bwana, tukastahili kuingia mbinguni, kwa maana tutakuwa tumekutii, tumekupendeza na tumekutumikia jinsi unavyotaka. Tunaomba yote haya katika jina la Yesu Kristo, tukiomba neno hili lisipotee, asinyang'anywe huyu anayelisikiliza kutoka moyoni mwake, kutoka maishani mwake. Asante Yesu, wewe ni mwema, ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.